Mtumishi wa Mungu Dr. Ngaleni, Biblia inasema ni mwanamume ndo atawaacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe na kuwa mwili mmoja. Kabla hajafika kwenye kuwa mwili mmoja, Biblia inaposema kuambatana inamaanisha nini?
Kwanza jambo la ndoa lenyewe kwanza ni msingi wa ndoa, wa maisha ya binadamu. Na Mungu kila alichokifanya ni ukamilifu wake, hakuna tena atakayebadilisha. Kwa hiyo na kwa misingi hiyo ameifanya ndoa. Kwanza mume atawaacha wazazi wake, ndugu zake, rafiki zake, ataambatana na mkewe. Na kuambatana na mkewe ni badiliko kubwa, pengine karibu na kama chemical change. Sio badiliko linaloonekana hivi. Manake linatakiwa lionekane kwa namna zote, ile la kiroho, na ndio maana inakuwa adimu watu wanaoambatana wakiwa imani tofauti, changamoto. Huyu Muislamu, huyu Mkristo, huyu mpagani. Kwa hiyo kuambatana kwao kunaanza kasoro hapo. Lakini sio hilo la kiroho na la kiimani, lakini hata mitizamo yako. Yaani ile mitizamo wakati mwingine nafikia mpaka ulaji wenu. Ndio.
Mnaambatana katika ulaji.
Hata ulaji. Mwingine alikuwa anakula rushoro, hasa anaolewa na mtu mwingine ambaye sio wa rushoro, kwa hiyo mmoja lazima atabadilisha Ili waambatane.
ili waambatane.
Na mambo mengine ambayo yanaendelea. Lakini katika kuambatana manake hata kiakili, kimtizamo. Yaani wakati mwingine hata maisha yenu, kwa mfano ukimchukua mtu wakati wote anajifanya wa juu sana, alafu mwenzake anaishi maisha ya kawaida, kuambatana kwao kutakuwa na kasoro. Namna zao za maisha zitakuwa zina kasoro.
Na kasoro.
Hata namna unavyoishi, ukiwa muongo huwezi kuambatana na mtu ambaye sio muongo. Haitatokea. Tapeli lazima rafiki yake atakuwa tapeli.
Kwa hiyo mchungaji anataka kusema tukiona kuna ndoa mama ni mbea mbea, mume naye atakuwa mbea vile vile.
Inawezekana, inategemea nguvu ya huyo mwenzake. Kwa sababu wakati mwingine manake ndio hayo, wakati mwingine mnaongea hivi, mnaongea hivi, mnaongea hivi, mnaongea hivi. Unatamaki tu kama anaweza asiwe hiyo 100% kubadilika. Lakini chenga chenga hizo zitambadilisha kiasi kwamba naye atakuwa na support ama ya mume ama ya mke ili maisha yaende pamoja.
Ende sawa.
Yote nia na makusudi ni hiyo kuambatana. Kwa hiyo kuambatana ni badiliko kubwa kabisa na ndio msingi haswa wa ndoa. Mtu akiacha kwa wazazi wake akienda kwa huyo mume, kwa huyo mke, wasipoambatana hiyo ndoa itakuwa na mgogoro. Itakuwa mgogoro wa kutosha kiasi kwamba mambo mengi yatafanyika kwa uongo. Hata kiuchumi. Kwa mfano umeoa, alafu wewe unafanya biashara na mama yako mzazi na dada yako, ndio stakeholders wa hiyo kampuni yako. Mke humshirikishi, umeweka mgogoro mkubwa sana. Lazima mke naye ajue hiyo biashara biashara gani. Lakini kama unafanya kama uganga kienyeji hajui lolote, utaweka mgogoro tayari.